Assalamu alaikum, hello everybody, welcome na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kuoka ama kutengeneza vileja ama biskuti bila kutumia oven, kama unatumia makaa ama jiko la gesi au la umeme, lakini bila ya oven. Please subscribe kwenye channel yangu na uguse hiyo kengele chini itakayotokezea mbele ya neno subscribe. Tutahitaji siagi nusu kikombe sawa na gramu 115. Unaweza kutumia siagi kikombe kimoja ama zaidi na kuzidisha vipimo vingine. Pia tutahitaji icing sugar nusu kikombe sawa na gramu 62. Tutahitaji unga wa ngano kikombe kimoja na robo sawa na gramu 160 pamoja na limau ama arki ukipenda. Kwenye bakuli la kuchanganyia, weka siagi na usage ama uchanganye vizuri kwa muda wa dakika 3 mpaka 5 mpaka siagi yako ibadilike rangi na kuanza kuwa nyeupe kama hivi mnavyoona. Changanya vizuri ama ichukue siagi yako iliyoganda pembeni na hakikisha yote imechanganyika. Baada ya hapo, anza kuweka icing sugar kiasi kidogo kidogo huku unasaga. Ukiweka kwa pamoja inaweza kuruka na kuenea sehemu ambayo unafanyia kazi. Baada ya hapo, changanya vizuri. Kuanzia hapo unaweza kutumia mwiko wako tu kuchanganyia. Ampara limau ama ndimu maganda ya nje kiasi ya kijiko kimoja kidogo. Unaweza kuweka arki unayopenda kama huna limau ama kama hupendi limau. Baada ya hapo, anza kuweka unga wa ngano kiasi ama kidogo kidogo huku uwe unachanganya. Tutatumia unga wa ngano kikombe kimoja na robo kwa sababu tutatumia mkono kufanya shape ya vileja vyetu ama biskuti zetu. Kama utatumia kifaa maalumu cha kufanyia vileja, unaweza kuweka unga wa ngano kikombe kimoja tu. Kama hapa mnavyoona ni kiasi ya unga tayari, ukigusa vinafanyika. Fanya shape ya duara kama hivi mnavyoona kiasi, na fanya kama kuididimiza kidogo ili upate shape kama hiyo mnayoona. Weka kwenye sufuria yako ama tray yako ambayo utataka kuchomea, na chukua uma ufanye alama kama hivi mnavyoona. Kama unatumia mashine maalum ya kufanyia vileja, hutohitaji huo uma kufanya hiyo design. Weka sufuria kwenye moto wa kiasi. Unaweza kuweka mchanga kabla ya kuweka kibakuli ama maji. Weka kibakuli au kitu chochote ambacho kinaweza kuzuia moto usipige moja kwa moja kwenye vileja vyako, mfano kibakuli cha kaure kizito ama kibakuli cha bati au waya maalumu wa kuokea. Pasha moto sufuria lako, funika na upashe moto kwa muda wa dakika 10. Moto uwe wa kiasi, usiwe mkubwa. Baada ya hapo, sufuria lako likisha kupata moto vizuri, weka tray yako ama sufuria yako ya vileja kama mnavyoona haigusi chini. Funika kwa moto mdogo kwa muda wa dakika 10 mpaka 15. Kama mnavyoona vileja vyetu ama biskuti zetu zimeshashikana vizuri na zimeshawiva kiasi. Tutafunika tena ili vipate rangi nzuri. Unaweza kutumia dakika 20 mpaka 25 kufikia hii stage. Hakikisha moto ni mdogo, usiwe mkubwa, otherwise vitaungua chini. Vikisha kumaliza vitoe na tayari. Unaweza kuviwekea icing sugar ama chocolate, unaweza kuvipaka ama kuvipamba vile ambavyo unapenda kama ni vya watoto na wakafurahia. Na biskuti zetu ama vileja vyetu vimemaliza. Asanteni sana kwa kuangalia. Please, kama umependa hii video, subscribe kwenye channel yangu na uguse kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video, comment chini na ushare na marafiki zako. Pia usisahau kuangalia kwenye description box, nitakuwekea link za social media ninazotumia.
Pamoja na video nyingine ambazo unaweza kupenda ukaangalia. Asanteni.